Bwana asifiwe wapenda, na karibu katika Bible study yetu ya siku ya leo, na tunashukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo ametupatia kushiriki katika neno lake na kujifundisha na kumuomba ili akapate kutuonyesha na kutuzungumzia. Ningependa tuanze kwa maombi ndiposa tuendelee. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante kwa neema na fadhili. Asante kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Asante kwa wokovu. Asante kwa damu ya Yesu Kristo ambayo inatusamehe na kutuosha dhambi zetu. Na asante kwa hii neema ambayo umetupatia ya kusoma na kujifundisha neno lako. Tunanyenyekea miguuni pako, tunaomba utuzungumzie Bwana. Naomba Roho Mtakatifu aliyeliandika neno akapate kulifunua kwetu ili tukapate kulielewa na kulitii. Na tunaomba hili neno likapate kupata nafasi na manufaa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Jina langu ni Pastor Paul Atino Mayo. Nami ndio nitawaletea Bible study ya siku ya leo. Tumekuwa tukijifundisha kutoka kitabu cha Genesis, Mwanzo, na last week tulifanya chapter 5 ama chapter 6 ambayo ililetwa kwetu na bishop wetu, na leo tutaenda mbele tusome ama tujifundishe chapter 6, Mwanzo 6. Vile tunavyofanya ni ya kwamba kwanza tunasoma Biblia the whole chapter, sura mzima kwa binafsi, na tunaomba, unachukua wakati kutafakari na kupitia hilo neno, unamwomba Mungu akuzungumzie, na ukishamaliza ndio unaweza kuendelea na kusikia haya maelezo ambayo tunapeana hapa. Kwa hivyo kama hujasoma, hujajitayarisha, ningekuomba uchukue wakati huu kwanza kabla hujasikiza, ufungue Biblia yako Mwanzo 6, Genesis chapter 6, usome, you read through, you meditate, ask God to speak to you, usome, utafakari, uambie Mungu akuzungumzie, baadaye ndio ukuje kusikiza haya maelezo. Katika sura ya 6, kitabu cha Genesis, hii sura inaeleza jinsi uovu wa wanadamu ulivyoongezeka na huzuni ya Mungu kuhusu hali hiyo. Biblia inasema that ya kwamba wanadamu waliendelea kuongezeka, na vile waliendelea kuongezeka, pia waliendelea kutenda dhambi, wakaleta ghadhabu nyingi na huzuni kwa Mungu. Mpaka mahali inasema ya kwamba God regretted. Kwa hii chapter ukisoma hapa inasema God regretted why he created man. Ya kwamba Mungu alifika mahali mpaka akajuta, akasema ni kwa nini niliumba binadamu? This is serious. Sijui kwa wale ambao ni wazazi, imagine ufike mahali hata una regret ati ni kwa nini ulizaa mtoto wako. That is deep. Hiyo ni ya kuumiza ndani kabisa. Lakini hii chapter 6 inamtambulisha Nuhu, Noah, mtu mwenye haki katikati ya kizazi kilichopotoka. That even in the midst of all this corruption and wickedness and even God regretting mbona aliumba binadamu, Mungu akampatikana na mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nuhu, ambaye alikuwa mwenye haki. Ya kwamba hata kama tumezungukwa na watu ambao mpendi Mungu, wamepotea, maovu yanazidi kuongezeka, ninaomba ya kwamba Mungu akitazama akupate wewe, anipate mimi, at least ajipatie mtu ambaye amesimama katika haki.
Na hii sura ya 6, Mungu anafunua mpango wake wa kusafisha dunia kwa gharika, the flood. Na Mungu anamwagiza Nuhu kujenga safina ili kuokoa uhai. Kwa sababu Mungu alifika mahali akasema, kwa sababu dhambi zimeongezeka, ataleta gharika ambao ni flood, na atasafisha binadamu wote. Lakini Nuhu, Biblia inasema alipata neema katika mbele za Bwana, na Mungu akamwambia, tengeneza safina ili ujiokoe na uokoe familia yako. Haya ni mambo ambayo inastahili tuchukue muda kufikiria, sio rahisi. Unajua wakati mwingine tunasoma hii story ya the flood, ni kama historia tu. Hata watoto tulisoma Sunday school, oh, kulikuwa na flood, kulikuwa. Lakini if you sit down and ask yourself why God had to reach a place where he was killing everybody apart from 8 people, hawa watu 8, Nuhu na familia yake ambao walipona. Mungu ambaye anapenda binadamu, Mungu ambaye ni wa upendo, lakini ilifika mahali ya kwamba alisema mi nitaachilia maji na yataua kila mtu. Inamaanisha nini? It means ya kwamba there is always a turning point with God. And sin brings judgment. Ya kwamba kuna hatua ya mabadiliko na dhambi inaleta hukumu. Na hiyo tutasoma katika chapter 7, chapter 8 na chapter 9 vile gharika ilifanyika. Lakini pia katika hii chapter 6 ukiangalia mstari wa 8 verse 8 is the first mention of grace, the word grace in the Bible. Hapa ndio kutajwa kwa mara ya kwanza kwa neno neema katika Biblia. Biblia inasema Nuhu alipata kibali, neema, alipata kibali mbele ya Mungu. Biblia isemi ya kwamba Nuhu aliokolewa kwa sababu alikuwa mzuri sana kuliko wengine, lakini alipata kibali. Na kibali ni kwa nini alipata kibali? Alipata kibali kwa sababu alitii yale maagizo ambayo Mungu alimpatia. Alimwambia na ujenge safina. Mungu aliangalia moyo wa Nuhu, akajua akimwambia neno atatii, na akampa neema, akampa kibali. Inatukumbusha umuhimu wa kutii, obedience to the word. Na katika hii sura ya 6 kuna mambo fulani ningependa tuyaangalie. Na for example, ukisoma haya ya pili verse 2, it talks about the sons of God and the daughters of men. Watu wamejadiliana sana juu ya maana ya wana wa Mungu na binti za wanadamu. Biblia, kwa sababu ukisoma Biblia inasema ya kwamba dhambi iliongezeka mpaka wana wa Mungu wakaoana na binti za wanadamu, na watoto ambao walizaa wakawa ni majitu, like giants. Siwezi enda kwa undani hii inamaanisha nini kwa wakati, kwa sababu wasomaji wa Biblia na walimu wa Biblia wengi wanatofautiana maana ya hii. Wengine labda wanasema wana wa Mungu ilikuwa ni malaika or angels ambao walioana na wasichana. So ni kama wasichana walifanya dhambi, like they were involved with sexual sin with fallen angels or spirits.
And then unaona matokeo yake ilikuwa watoto wao walikuwa ni majitu, hawakuwa wanadamu, hawakuwa watu wa what you can say spiritual, walikuwa in between. But kitu ya muhimu hapa ni kitu gani Biblia inatufundisha kutoka hapa? Inaonyesha kwamba huwezi kuchanganya vitu za Mungu na vitu za wanadamu. Huwezi kuchanganya watoto wa Mungu na watoto wa binadamu. Ndipo sasa Biblia inasema ya kwamba we cannot be unequally yoked with non-believers. Kwa sababu kuna watu wanasema, oh, mimi haijalishi ni nani nitaoa, hata kama ni Mkristo, hata kama hajamkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yake, mimi nitamuokoa. Bora tu ye ni mwanaume mzuri ama ni mwanamke mzuri, bora ni mtu mzuri. Kwanza wengine hata wanasema hata Wakristo wengine ndio wabaya. Wacha nikwambie, hiyo ni kujidanganya. Ni kujidanganya. Haijalishi hao Wakristo wenye umekutana na wao ni watu wabaya. Na in fact Biblia inasema hakuna mtu mzuri, ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa hivyo huwezi oa watu ambao hawajaokoka kwa sababu wale Wakristo umekutana nao ni watu wabaya. Ni lazima ufuate Biblia inasema nini. Biblia inasema we are not supposed to be unequally yoked with non-believers. Hatustahili kutiwa nira. Najua yoke kama wale ng'ombe walikuwa wanalima wanawekewa ile yoke, ile nira, wanashikanishwa pamoja na hawezi kutoka. Biblia inasema hatuwezi shikanishwa pamoja na wenye dhambi. Na hapa katika Mwanzo, wana wa Mungu walipoana na binti za binadamu, tunaona watoto ambao walizaliwa walikuwa wa ajabu na walitenda dhambi nyingi zaidi. Ndiposa ukishikana na mtu ambaye amjui Mungu, mtu amtii Mungu, mtu ambaye hana haja na Mungu, je, watoto wenu utawatunza namna gani? Ukijaribu kuwapeleka kanisani, huyo mtu atakataa, ama atawabeba awapeleke kwa bar, ama awapeleke football, ama awapeleke mambo mengine. Nyumbani wewe ukitaka kuombea chakula, yeye hataki maneno ya kuombea chakula. Sasa watoto wataangalia na waone sasa hapa hawa watu wawili hawaelewani. Unajua giza na mwanga haziwezi enda pamoja. Ndio Biblia inatuelekeza vizuri ya kwamba kama sisi ni Wakristo na tunampenda Kristo, unapooa na unashikana na mtu katika maisha, shikana na mtu ambaye pia ameokoka na anampenda Bwana. Mungu sio mjinga anapotupatia agizo kama hilo. Noa aliambiwa jenga safina ndio kuje kuokoa. Kuna watu walimcheka wakasema, ah, huyu mzee anajenga nini hapa? Hata amekaa hapa karibu miaka 50. Unajua kujenga hiyo safina ilichukua more than 50 years. Hata wakacheka wakasema hata hiyo flood itakuja lini? Lakini siku flood ilikuja, Noa peke yake ndiye aliokoka. Mungu anatupatia maagizo, anakuambia kwamba usijitie nira na wenye dhambi. Wewe unasema hakuna, hata nimeona wengine hapa, mama fulani ni Mkristo lakini bwana yake anakunywa pombe na ako vizuri, anaendelea vizuri. Kitu kikuu it's obedience to what God is telling us. Labda huyo alienda hivyo kwa sababu hakuwa amesikia neno la Bwana, lakini wewe umesikia neno la Bwana. Na mambo mengine pia ukiangalia verse 3 inasema that God set a limit to 100 years how long people will live. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Unajua hapo zamani vile tuliangalia chapter 5, watu walikuwa wanaishi miaka mingi, 900, 600, miaka 900, 500 kwenda huko. Lakini sasa hapa tunaona katika chapter 6 verse 3 Mungu anaweka kikomo cha miaka 120. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. God shortened life because of sin. Kwa sababu aliona haja ya nini kuishi miaka mingi na unapoendelea kuishi ni dhambi zinaendelea kuongezeka. Sasa Biblia inasema tukiwa wenye haki na tunamfuata Mungu, siku zetu zitaongezeka. We will live a long life. Maisha marefu ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini dhambi inapoingia, watu wanapokosa kumtii Mungu, maisha yanafupika.
Alafu pia ukisoma mstari wa verse 4 inaongea, it talks about mysterious giants or warriors. Wanaitwa wanafili na majitu au masujaa wa ajabu ambao walikuwa katika siku hiyo. Lakini ukijiuliza, hao walikuwa magiants, warriors, mashujaa. Lakini mashujaa wa nini? Sio mashujaa wa imani, sio mashujaa wa kumshukuru Mungu, wa kumuinua Mungu. Walikuwa majitu, watu warefu, lakini urefu wao haukuwa urefu wa kumpendeza Mungu. Na when the flood came, haijalishi walikuwa warefu, walikuwa warriors, walikuwa majitu, walikuwa na nguvu, walikuwa wamefanya nini, ile flood, gharika ilipokuja ilifyeka wote. Ndiposa wakati mwingine watu wanafika wanakuwa na pride, wanakuwa na kiburi, wanasema mimi niko na pesa, mimi ni mrefu wa pesa, niko na mfuko, mimi ni jitu, mimi nimejenga, nimeinua magorofa, niko na mabank account, niko na mashamba, niko na nini. Wewe sio wa kwanza. Before the flood, Biblia inasema hapa kulikuwa nao watu warriors, majitu, watu wa nguvu, watu ambao walikuwa wakubwa. Lakini Mungu alipoleta gharika, ile flood ilifika wote. Inatuonyesha kwamba mambo ya dunia hii ni hasara bila Mungu. Hizo pesa zote, hiyo kazi, hiyo magorofa, watu wengine tunafanya kazi usiku na mchana, tunapeleka watoto shule, tunagharamika, tunajenga, tunapanda, tunafanya mabiashara. Acha nikwambie, hizo vitu zote ni bure. Mungu anaweza leta moto na ichome hizo vitu zote. Hiyo pesa yote umefanyia kazi, umeteseka, Mungu anaweza leta moto ichome yote mpaka ukae chini kwa majivu ukijiangalia. Obedience is better than sacrifice. Kutii Mungu ni zaidi ya mali. Wengine wetu hata hatutaki kumtolea Mungu. Because wengine wanasema hawa mapasta ni pesa wanataka. Sisi tumesema katika huduma yetu, sisi hatutaki pesa yako, lakini pia hatutakosa kukufundisha juu ya kutoa, kwa sababu huwezi kusema ya kwamba kwa sababu wengine walikupotoza na walitumia neno la Mungu to manipulate you. Sasa hiyo inatoa maneno ya kutoa, kwa sababu kama hutatoa, kama hutatii Mungu kwa kutoa saka na 10% tithe yako, Mungu ataleta nzige, Mungu ataleta moto, Mungu ataleta watu wa kukula pesa yako. Na of course huko utaenda useme, sasa wakati ule nilitoa watu walinifanyia hivi, Mungu hakunisaidia. What is important si ati Mungu alikusaidia. What is important ya kwamba je, ulielewa neno la Mungu na ukatii? Na of course hiyo imaanishi kama you are manipulated uendelee tu kutoa kwa watu ambao pia ni wakora, wanatumia neno la Mungu, uendelee tu kuwapatia pesa zako, uende kutoa tithe huko na wanakudanganya na unajua. Hapana, sisemi tukue wajinga wa kiasi hiyo, lakini nasema ya kwamba the fact that people have offended you does not negate the principles of God. The fact ya kwamba watu wamekudanganya na wamekuibia kwa jina la Mungu haitatoa ile principle ya Mungu ya kwamba kama hutapanda hautavuna na hautabarikiwa. So tufanye nini kama umeporwa na umenyang'anywa? Inamaanisha ya kwamba kaa chini, omba, ambia Mungu akuelekeze kwa ministry ama kwa nyumba yake ambayo una imani ama watumishi wake. Na of course Biblia isemi tupeleke tithes kwa watumishi, inasema bring the tithe to the house of the Lord. Tunaleta kanisani. Unajua kuna mafundisho wengine anapita hapa anasema leta kwa miguu ya mitume wa Mungu. Ama watu wengine wakupigia simu wanakuambia unajua mimi nakuombea, kwa hivyo tithe yako utakuwa ukituma kwangu. Ukisoma kitabu cha Malachi, Biblia inasema tithe ilikuwa inachukuliwa in the house of the Lord, sio kwa miguu ya binadamu. Unajua watumishi wengine wamekuwa wakora, sasa imekuwa ni biashara, especially maneno ya tithe, kwa sababu anajua hiyo 10% akishika watu 10, watu 20, yeye kazi yake tu ni kukaa nyumbani na anajua pesa inakuja na anatumia neno la Mungu.
Ukipata mtu anakuambia mtumie tithe direct, hiyo ni red flag, achana na yeye. Tuma tithe kwa kanisa, na hiyo kanisa lazima ikuwe na viongozi, sio kiongozi mmoja peke yake, unajua. Na hiyo pesa ikifika hapo haiendi kwa mtu mmoja, inawekwa kwa the storehouse. Malachi inasema, and also Malachi 3 inasema, bring food to the storehouse of the Lord. Hiyo pesa of course, kama ingekuwa zamani watu wangeleta mahindi na maharagwe na ngwashe na kila kitu, tunaweka kwa store, na wale watu wako na chakula. Kama ni pasta ambaye anafanya kazi ya Mungu, anaenda huko anapata chakula yake. Yule mwingine pia ambaye ni ajiwezi, na yeye akienda huko anapata kuna chakula katika nyumba ya Bwana. That is how it was designed. Kwa hivyo tithe na offering, they are supposed to be given to the church, na hiyo kanisa lazima ikuwe na leadership, sio ati leader ni mmoja tu. Lazima ukuwe na pastor, kuna wazee wa kanisa, kuna treasurer na kuna transparency. Hiyo pesa inawekwa mahali, kama ni pastor anapata allowance yake, kila mtu anajua pastor anapata allowance yake ni, na sio pesa zote zinaenda kwa pastor, hizo zingine zinabaki kwa sababu kuna mahitaji mengine. Kuna wengine hawana chakula, kuna watoto mayatima, kuna ministry mingi ambayo hii pesa ambayo imekuja kwa kanisa inaweza kutumika. Unajua siku hizi mimi naangalia, unapata mapasta ni matajiri, hata wengine wako na mandege, lakini wale watu wako kanisani ni maskini oe hai, lakini pasta amesimama huko, kama una tithe anasema leta hapa. Hata wengine wako hapa Nairobi, mko na pasta mwingine hapa anaitwa Ng'ang'a, anapiga watu makofi kanisani. Na hata bishop mwingine hapa Nairobi alikuwa anasema kama wewe ni maskini usikuje kanisani mwangu. Imagine mtu ni hata ako na shida ameenda kanisani, hata nyumba ya baba yake ni karibu, sasa hata amesikia kulala tu. Mliona hiyo picha ilikuwa mtandaoni, hiyo Pastor Ng'ang'a ila alipiga mzee mwingine kofi hapa ati kwa sababu amelala kanisani. Yaani kama mtu amelala kwa nyumba ya babake, hata ujue mtu anapitia nini, hata labda ako na njaa, ako na shida na amekuja kutafuta tumaini katika nyumba ya Bwana. Halafu wewe kwa sababu ya kiburi sasa umefika, uko na magari, uko na mapesa, uko na kilo, yaani unaenda unagonga mwanaume mtoto wa Mungu kofi kanisani. This type of arrogance. Na watu wamejaa hapo. Makanisa kama hayo tembelea mbali, because church should be a place of where watu, yani ukienda you are taken care of, mahali kuna huruma. Yesu hakupiga watu makofi. Watu wenye walikuwa na shida aliwapokea, he cared for them. Hata alisimamisha mashughuli mengine akashughulikia wale walikuwa na shida. Kwa hivyo ikifika hii maneno ya kutoa, nilikuwa nasema kwamba tafuta kanisa ambalo lina structures, lina mwelekeo, ambao linamuogopa Mungu, ambao liko transparent. Labda wakati mwingine tutakuja kufanya Bible study juu ya how do you know a good church, a healthy church, kanisa mzuri, kwa sababu wengi wetu tumepotozwa na so many of us are hurt, kwa sababu tumeingia maministry ya online na makanisa tofauti tofauti, na kweli we have been spiritually wounded, tuko na majeraha ya kiroho, we have been misused with the ministers, sijui mabishops na maprophets wengine wametupatia unabii wa uongo kwa sababu wanataka pesa, na tumekuwa wounded mpaka sasa unafika hutaki kutii Mungu kwa sababu ya yale ambayo umeyapitia. Mungu anakuelewa, God understands you, but God cannot break his standards, his principles kwa sababu anakuelewa. Ndiposa hata katika hii sura ya 6 unaona ya kwamba Mungu kweli anapenda watu, lakini alileta flood, alileta hukumu na ikafyeka watu wote. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ina matokeo yao. God deals with evil. Sin has its consequences and God will always deal with evil. Kwa hivyo usikose kutii Mungu kwa matoleo, kwa kwenda kanisani, kwa kuomba, kwa sababu ulijeruhiwa kiroho. Ambia Mungu akuponye na akuelekeze kwa kanisa mzuri ambayo iko transparent, uendelee kumtolea Mungu, endelee kumtumikia Mungu. Kuna wengine hata tumeacha kumtumikia Mungu.
Kwa sababu you were abused spiritually, you were abused financially, you were abused even physically in the name of God. Ninaomba Mungu akuponye, naomba Mungu akurehemu, naomba Mungu akurejeshe. Usiendelee kukaa in disobedience to God because of what you went through. I pray that may God heal you. May God restore you. Vile Mungu alitumia safina na akamwokoa Nuhu na familia yake, naomba ya kwamba Mungu pia akutumie safina. May God send you salvation. May God send you help. May God send you healing. May God send you salvation. God always makes a way. Even in judgment, he provides a way of salvation. Mungu huandaa njia hata katika hukumu. Mungu hutengeneza njia ya wokovu. Ingawa Mungu alihukumu dunia, alimpa Nuhu mpango wa wokovu. Katika kila msimu wa nidhamu ya Mungu, Mungu hutoa neema. Yesu ndiye safina yetu sasa, mahali pa usalama katika dunia iliyovunjika. But we must know this, that faith requires action. Like Noah, true faith involves obedience. Noah didn't just believe, he built the ark. Faith is not passive, it moves to action. Even when others don't understand, obedience is the true mark of faith. Imani inahitaji matendo. Kama Nuhu, imani ya kweli huhusisha kutii. Nuhu hakuamini tu, alijenga safina. Imani si ya kukaa kimya, hata kama wengine hawaelewi. Imani inatupeleka mahali ambao tunatii. Alama ya kweli ya imani ni kutii Mungu. Na kuombea ya kwamba Mungu akusaidie kama Nuhu, stand out in righteousness, be faithful even in a corrupt world. Nuhu alisimama imara katika kizazi kilichojaa uovu. Alikuwa tofauti na Mungu alimtambua, akampa neema. Katika dunia inayohalalisha dhambi, Mungu bado anatafuta wanaotembea naye kwa uadilifu na katika ukweli, ambao wako tayari kumtii, nao Mungu atawapa neema, atawatumia wokovu, na wokovu wetu ni Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, tusaidie tupate kutii na kusimama katika haki. Tupe neema mbele zako, katika jina la Yesu tumeomba, amen.